Wa bara'atin minhu, na kujitenga na shirk tena, wa min ahlihi, na washirikina. Si shirki peke yake, shirki na washirikina. Kama vile wajiepusha na bid'a na watu wa bid'a. Kwani bid'a ingekuwepo kama kuna watu wa bid'a? Jiweke mbali na wao. Kwa uwezi kusema kwa mimi napinga bid'a, lakini bwana uniambia mimi nikae mbali na watu wa bid'a, bwana itakuwaje bwana? Nyinyi mwaleta furqa nyinyi. Wewe na wewe muongo wewe, dhil wajhaini, huna ukweli. Wajua, mwache mtu saraha ajue mimi nachukia kile unachokifanya, na maadamu wewe wakifanya hiki, mimi na wewe tuko mbali kabisa. Kaa kando, inni bari'un mink, kaa kando na mimi nikae kando. Kama vile Ibn Umar alivyoelezewa kuhusu Qadaria, akasema idha raaitum haulai fa akhbiruhum anna Ibn Umar bari'un minhum wa hum buraa'u minhum, waambieni Ibn Umar yuko mbali na wao na wao wako mbali na yeye, sababu walipinga qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Ibn Abbas alipoambiwa kuhusu qadaria akasema nikimuona mmoja wao mbele yangu nitamtoa macho yake kwa vidole vyangu. Walikuwa wakichukia ahlul bid'ah, wakichukia sana. Na yule bwana aliyekuwa akiadhini akawa vuruta ile sauti yake, leo kivuruta onekana wewe mashaallah uko fiti, huyu ana pumzi, mwache tu huyu. Alipomaliza kuadhini akamwangalia Ibn Umar akamwambia sahabiyun jalil, huyu ni katika tabi'in, akamwambia inni uhibbuka fillah, qala wa inni ubghidhuka fillah, na mimi nakuchukia kwa ajili ya Allah. Hebu leo mtu akwambia inni uhibbuka fillah katika watu wa bid'a, shukran bana, shukran nini? Ubghidhuka fillah, na mimi nakuchukia wewe kwa ajili ya Allah. Kwa nini? Akamwambia kwa nini wavuta adhana namna hii? Mtume sallam ankataza kuvuta namna hii, adhana haifai. Na yule bwana hii ikawa ndiyo dawa yake. Sababu sahaba kwamba no atasema nini? Akarudi nyuma. Angalia masahaba hii manhaj walivyoifanyia kazi, watu walinyooka. Leo ukiwa na manhaji hii ukajitenga na watu wa bid'a, eti kuna watu wasema wewe ndio wafarikisha. Sisi hatufarikishi umma, sisi tuko vile vile alivyokuwa Mtume sallam na masahaba. Nyinyi mliozidisha ndio mlioleta balaa. Wacheni kuzidisha katika dini, rudini katika usawa. Aliyeharibu nani? Aliyeharibu nyinyi mnaongeza, si wale waliobakia vile vile alivyokuwa Mtume sallam.